Unatengeneza kamtumbwi, unaingia mle. Ukizama usimsungizie Mungu, umejipeleka wewe mwe. Wewe uliambiwa kaa nchi nini,
Kavu.
halafu wewe unatengeneza kandege na karoketi unakwenda mpaka kule. Uliambiwa wewe tengeneza kitu ambacho kinaitwa liloli, alafu kinasukua ardhi. Ukienda kule kuna kitu ambacho wenzetu wanaita power of what? Of gravity. Na mimi nimesoma, sikusoma. Power of gravity. Sasa kuna uvutano kule, kandege kako kanaweza kupelekwa mahali usipofanya nini? Usipotazamia huko huko utafia kule. Ukitaka kuwa na urafiki na Yesu, zishike amri. Amesema mwenyewe, hapa ndipo penye nini?
Penye subira.
Penye subira. Miaka ile ya ujinga ujinga, nilikuwa nakaa huko Upandagila. Sasa wilaya ilikuwa ni bali nani Maswa. Sasa na mimi nilikuwa kaa kijana kijana kama kwenye miaka ya 18 hivi, ndio natumwa kwenda kufuata barua pale Maswa kwa ajili ya ofisi. Sasa pale kwenye keep left pale kulikuwepo na kituo cha nini? Cha polisi. Mimi badala ya kupita keep left, keep right, nikaitwa na jamaa hivi, bila shaka nimefanya jambo zuri. Kinoto bikofi nuyo bana bazungu banane, kwa sababu nimevunja hili.
Sheria.
Unafikiri ya kwamba nilirudia tena? Humu duniani hakuna mahali ambapo hakuna utaratibu, hata taratibu za kula zipo.
Kweli.
Na kuna watu wengine kama hasa abahutu urusiza kanyama uruguchala intungeke okitanikiri utukwa malira abange wonge utaratibu. Kwa watu wengine humu samaki sasa hawajazikula, akienda anaanzia kwenye kichwa. Muulize Malima, huwa hawaanzii kwenye kichwa, wanaanzia wapi? Ukianzia kwenye kichwa mbele ya mjita Malima, eweswe. Ni taratibu ambazo zinawekwa. Ukitaka kuingia, Yesu anamwambia yule kijana zishike nini?
Amen.
Ndugu zangu, hatuwezi tukakwepa. Kama unahitaji uzima wa milele, endelea kuzishika amri.
Amen.
Niende pamoja nanyi ndugu zangu, the challenge of waiting. Katika kitabu hiki cha Mathayo 25 mstari ule wa 5 mpaka 6, soma msomaji.
25 mstari wa 5 hadi wa 6 anasema,
Ehe.
hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Ndio.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Usiku wa manane. Ehe. Ndio. Ndio.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Nakusihi uendelee mpaka mstari wa 13 because the time is not my friend.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Ndio. Ndio.
Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
Ndio.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
Ndio. Ndio.
Mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Ehe. Ndio.
Akajibu akasema, amin nawaambieni, siwajui ninyi.
Kawaambiaje? Ndio.
Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa.
Asante sana. Ndugu zangu, ulikuwa ni utaratibu wa wana wa Israeli ya kwamba watu wanapokwenda kumlaki bwana harusi ambaye alikuwa anabebwa kwenye mabega na watu kama 60 hivi, wanapokezana, anabebwa kwenye machela. Acha nyinyi mmekulia mahali pazuri, kuna bodaboda, kama wakikosa sana ni baskeli. Hata mimi nilitembea tu wakati najiro Guli ng'wana Kabale nakayagwa igali shali ng'ehu, miaka ya 75, leka gisi gwisi ni pikipiki shali ng'ehu, unaona. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba unahusika katika nini? Sasa walipokuwa wanafanya hivyo, wanamsubiri bwana harusi, Biblia imezungumza juu ya wasichana wangapi tu? 10. Mwisho wote wakasinzia. Walipokuwa wamesinzia wote, ndipo wakasikia kelele, na hizo kelele zikawafanya waamke wote. Walipoamka wote, taa zingine zinasinzia. Ndipo sasa wakagawanyika, watano kwa maduka, watano wanasubiri, maana wana mafuta ya kutosha. Na wanaporudi, bwana harusi tayari ameshaingia, mlango umefanya nini?
Umefungwa.
Umefungwa. Sauti ya kukatisha tamaa inatokea. Ondokeni kwangu nyinyi siwafanye nini?
Siwajui.
Mabinti wamejipamba, bali na silatu sijile giki imilomo kunu giti giki olo tapaja miziki mininga ogo oyo jaga nuku nuku magulu kunu enzwala giti shashadabiagwa mininga. Abi ango abashilimu dogutanga zidi mumane bing'we benekele. Wanaambiwa hakuna, siwajui. Najua ndugu zangu, leo ulimwengu huu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale ambao wanasema tutazitunza amri za nani?
Za Mungu.
Kuna wengine wanasema no, tunaokolewa tu. Kwa nini? Kwa neema. Kweli, hata kama ni kwa neema, unaendelea kuharibu tu kila kitu pale, unasema tu neema tu inatosha. Haitawezekana. Kule juu mbinguni, kule juu mbinguni Mungu alikuwepo, Lucifer akaharibu taratibu, na Mungu yupo, akaambiwa no time, no chance for you, go down. Tusijifariji ndugu yangu. Hata bwana, hata hili fundisho ambalo mwenzetu Malima hapa analitoa, kama mwanamke yeye tu ni kulala usingizi tu mpaka saa 5, saa 8. Natumaini kikao cha kichwani kwanza kitaanza kukaa. Yakikushinda utawaita wazazi wake, yakiwashinda basi mtayaona. Hata mimi huwa nashughulika na matatizo ya wanandoa, maana nimefungisha ndoa 3723. Ugundolaga ndi ogiki gikune. Ni ogiki gikune. Nimefungisha ndoa Dar es Salaam, Tabora, Musoma. Tena amenikumbusha na Mwanza, maana alikuwepo wakati huyu alikuwa ni kijana mdogo wakati mimi nikiongoza mtaa wa Mwanza, ulikuwa wa Mwanza tu. Acha mpaka Nyanguge, acha tuachane na hayo. Lakini ndugu zangu, napenda niwaambie, kati ya ndoa hizo 3720 na kitu, 30 zina matatizo, hawaelewani, na wengine wamepeana talaka. Yawezekana mmoja amevunja nini? Lakini niwaambie kitu, nilipokuwa na wahoji, niliona kulikuwepo na upungufu mmoja. Ukiwauliza hapo nyumbani mmekuwa na taratibu za maombi, wanasema hatuna maombi. Kila mmoja huomba wakati wake na mahali. Napenda kuwasihi wanandoa, wekeni nyumba zenu na familia zenu kwenye maombi.
Amen.
Ikiwa mtapoteza lengo hilo, mtapoteza ndoa zenu. Na nikwambie wewe mwanandoa, ukivunja ndoa ya kwanza, hata ya pili, maana utafanya rejea, alinifanyia hivi, na wewe utakwenda, utakuwa mtu wa kuolewa ama sivyo mtu wa kuoa, unaachika, unaacha. Lakini ukisimama kwenye viapo, utaendelea mpaka Yesu anaposema sasa mmoja apumzike, mwingine asubiri.
The challenge of waiting. Ndugu zangu, nipende kuambia tumekuwa tukimsubiri Kristo na yeye amezungumza, amesema, nawaambia kesheni. Kesheni. Tutakeshaje? Unajua mwanadamu mmoja ambaye anajulikana sana katika Biblia kwamba alitembea na Mungu anaitwa Enoka. Nipo nafuatilia vitabu vya roho ya unabii vinasema hivi, Enoka kama alikuwa anatembea alikuwa na wimbo mdomoni. Kama sio wimbo mdomoni alikuwa na kalili fungu. Kama sio kukalili fungu alikuwa na tafakari viumbe vyake Mungu. Akatembea na Mungu. Na Mungu akasema, you don't deserve to stay in this world. Hustahili kukaa katika ulimwengu huu. Fanya nini? Hama. Najua unaweza ukahama ingawaje uko hapa duniani. Unaweza ukahama ingawaje hata kama ukifa, maana Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Okay, twende katika kitabu hiki cha Isaya 55 na ule mstari wa 6 hadi 7. Isaya 55 mstari ule wa 6 hadi 7. Soma msomaji.
Isaya 55 fungu lile La 6 nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Mwiteni maadamu yu karibu.
La 6 hadi 7. Hey. Hey. Ndio. Ndio.
Mtu mbaya na aache njia yake, Na mtu asiye haki aache mawazo yake, Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, Na arejee kwa Mungu wetu, Naye atamsamehe kabisa.
Ndio. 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 Mtafuteni Bwana maadamu ni nini? Anapatikana. Ndugu yangu na dada yangu, binti mzuri, kijana unayetegemewa, mtafute Bwana.
Amen.
Baba, mtafute Bwana maadamu bado anapatikana.
Amen.
Unajua kuna siku utashindwa kumtafuta Bwana. Huwezi ukamtafuta Bwana wakati uko shimoni. Huwezi ukamtafuta Bwana wakati wanadamu wamekuzunguka na wewe huzungumzi. Wakati wa kumtafuta Bwana ni leo. Wakati wa kumtafuta Bwana ni sasa.
Amen.
Msomaji, soma katika kitabu hiki cha Malaki. Malaki 3 mstari wa 13 hadi 14. Malaki mstari wa 13 hadi 14 anasema.
3 Nasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Asema Bwana.
Anasema Bwana.
Lakini ninyi mwasema, Tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Mnasemaje?
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Yaani tunapotoa zaka na sadaka hakuna nini?
Hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Haya ndio mambo ambayo yanakuja, endelea.
Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi.
Tunaambiwa kwamba mnapokuwa kanisani you keep quiet. Ukiwa kanisani msizungumze zungumze. Nyamaza. Kwa kwetu kwa Wajita chibira. Unajua kuna watu huku kanisani ni kuzungumza tu. Lakini ngoja niwaambie kitu kingine. Nilipokuwa mchungaji mahali fulani, nikaletewa taarifa, mchungaji, una habari? Mnapofumba macho wasichana na wavulana wanapeana barua. Wewe umefumba macho, barua zinatembea. Tutaonana katika ule mji wa mahali fulani, wakati kipindi. Sasa nikasema hili jambo niliombee au na mimi nifumbue macho? Nikasema huo ni ujinga. Jambo ni ya kulifanya ni kulikemea.